Songea. Ila makazi yangu sana sana ni Dar es Salaam kutokana na shughuli zangu za ufundi. Mimi ni fundi rangi by profession. Na hizi shughuli nimezianza na Wachina 2009 katika majengo haya ya NSSF, majengo ya pia haya PPF, nilikuwa napiga piga nao hizo kazi. Ila nilianza upande wa kibarua. Upande wa kibarua nilipoweza kuimprove, Mchina akaniingiza katika ufundi. Ndiko nalipwa 6,000. Ufundi nalipwa 6,000. Ilikuwa haiwezi kukidhi mahitaji kwa kipindi hicho, yani kwa sababu bado unapokea kwa wiki afu unakutana na vinani ya vyakula. Nikaamua nijiongeze sasa, nikaanza kupiga vikazi vya mtaani vidogo vidogo, chumba kimoja unapata shilingi 20,000, vyumba viwili. Nakumbuka nikafanyaga kazi moja ndio ilonitoaga ya design. Sasa mimi pia ni designer. Nilipiga Tabata Kinyerezi kwa sababu nilipiga nje, watu wengi waliiona. Ndio pale nikaanza kujitangaza, nikawa nachukua site kubwa kubwa hizi angalau milioni 2, milioni 3. Ukiweka na mafundi wako, mwisho wa siku unabaki na 900,000 mfukoni. Unaweza kukidhi mahitaji ya familia, sababu nina watoto watatu. Watoto watatu sio mchezo brother, katika shughuli hizi hapa. Kwa weledi wa hali ya juu. Nashukuru nimeoa, nina mke mmoja. Nimepanga vyumba vyangu viwili na kisehemu changu ambacho nategemea Mungu akijalia nipate kijela nikinyanyue. Changamoto zipo nyingi. Changamoto ya kwanza ni age yangu. Unakutana na bosi mwingine anakuwa hakuelewi vile unavyomwambia. Yaani anakuona kama ni muuni. Kwa hiyo inatubidi tumpeleke, yani mpaka nimpeleke, niingie gharama ya kumpeleka site ambayo nimefanya kazi, anaonana na yule bosi pale. Kwa hiyo anapopewa yale maelezo, yeye mwenyewe anakuwa anaelewa okay sawa. Lakini changamoto ni umri. Sababu ushazoea zamani mafundi ni watu wazima, vitambi, mababu, wanatembea na mirola. Sasa hivi kuna bwana anatembea na kibegi, bwana, huyu mbona muone nikimpa kazi yangu kweli ataimudu? Ndio changamoto ambazo zipo. Saa nyingine unakuta uko site na mafundi, hela bosi kachelewa kukuingizia. Kwa unakuta wale mafundi wanahisi kwamba umepewa ile hela, hapo umeifanyia maniaje, umeiweka katika mambo yako. Hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo katika kazi yangu ya rangi. Malengo ni kuwa na ofisi. Malengo ni kuwa na ofisi ili uweze kupata kazi kiurahisi na kujitangaza zaidi. Nadhani ukisearch kwenye Instagram natumia jina la Alex Designer. FB pia ni hivyo hivyo. Kwenye WhatsApp ni natumia namba yangu ya simu ya mkononi ni 0679 54 0999.
Vile vile. 9. Okay, ushauri wako kwa vijana ambao wanashikaa kijiweni bila kujishughulisha na chochote ni upi kwa hali ya sasa hivi ilivyo?
Ni mapambano tu kutokana na hali ya maisha jinsi inavyoenda. Ni mapambano, sio tu kukaa vijiweni kusubiria kulalamikia serikali wakati ukizingatia una fani, au kama una fani unaweza kumtafuta mtu pia akawa na kutrain ukajua. Kama mimi napokeaga vijana ambao hawajui kabisa, yaani ni 0.00, yani hajui chochote katika masuala ya rangi. Naenda naye na mtrain huko nampa nusu day. Na maana fundi wangu mimi nampa 25,000. Lakini kwa yule ninayemfundisha naweza kumpa 10,000, 5,000 kutokana na kazi ambayo anaifanya. Anapojua zaidi ndio anapokuja kupata 25,000.
Na baada ya hapo unakuwa unamwachia aende akaendelee na shughuli zake, ama unakuwa unamstua kwenye kazi ambazo unakuwa nazo umezidiwa?
Mara nyingi waga nawatumiaga na ninapokuwa na kazi zangu waga pia nawatumia, nawapigia simu wanakuja site, au kama wako busy naangalia mafundi wengine, sababu na mafundi wengi. Na mafundi wengi na nao vijana ambao nilikuwa na watrain pia ni wengi. Kwa nashukuru Mungu na mimi kidogo hapa Mungu ananiwekea sababu zangu. Na sio tu ile kukaa kijiweni ile kulalamikia sio hali ya maisha imekuwa vipi, hali ya maisha imekuwa vipi, haisaidiki, unapoteza tu muda.
Ah, sawa sawa bana. Asante kwa kuongea na watupipo.
Asante bwana mwandishi.
Sasa.